Sasa mzee, kule kinachotupeleka ni kazi mzee.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Sio tena tunafika kule tunafuata mambo ya kula na nini, hata itokee msosi uletwe. Sisi kule tujue kilichotupeleka ni kazi. Wale watu hatuwajui. Kwa hiyo tukifika kule misingi ifanyaje?
Izingatiwe, maana si kilichotupeleka ni kazi, kula tutakula sehemu nyingine.
Ndo nasema sasa, sio tena tunakuja pale wanatuletea mambo ya misosi, unalegea unakula mzee, utakuwa umezingua.
Kwa hiyo maana yake hatuli.
Misingi izingatiwe.
Hamna mso, tunakaza.
Hamna kula, sio msosi. Sasa mzee, kama tulivyokubaliana, misingi
Misingi inazingatiwa.
hata iweje mzee, hamna kula.
Yaani hapa hamna kushawishika, si ndio ilivyo?
Yaani hata tulazimishwe, bora tuonekane tuna tabia mbaya, ila tusile.
Hatushawishiki.
Kwanza hapa narudia, tushaongea.
Hatushawishiki. Si ndio?
Hatushawishiki.
Sawa. Kaza.
Karibuni jamani. Yaani nimefurahi, nimewasubiria nyie. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Hivi nani hapa toilet ni wapi?
Choo ni pale.
Mlango ule. Haya, sije nikajikojolea hapo.
Sasa nakuja mara moja. Leo sasa yaani nimeandaa chakula hiki kwa ajili yenu. Nikasema yaani msije mkaondoka bila kula, mkaondoka na njaa.
Sasa samahani, usije ukakiweka. Sisi bwana tumeshiba, hususan mimi nitakudanganya kabisa. Yaani hapa niseme hata siwezi kuweka hata tone sijui la juisi wala nini.
Haiwezekani bwana.
Yaani tumetoka huko tumekula kabisa, nimeshiba kabisa, siwezi kuongeza chochote. Utanisamee, utatusamee bwana, tuko sawa.
Hii sahani ni ya kwako.
Niko yani nimeshiba, maanake tumetoka tumepita sehemu tumekula, kwa hiyo yani siwezi kuongeza chochote.
Nimeandaa chakula hiki kwa ajili yenu.
Okay. Sawa.
Ni soda unatumia?
Ya chochote cha baridi tu.
Ngoja basi nikuletee.
Sawa.
Chadi. Misingi. Chadi.
Sasa ukimaliza hichi
Hii sahani ngoja itakusumbua. Ngoja niweke tu hapa.
huyu amesema yeye ameshiba, hana hata nafasi tumboni humo mwa kuweka.
Ndio alivyo.
Hii soda nakufungulia kabisa.
Pia baridi.
Ya baridi kabisa imetoka kwenye
Sawa, sawa.
Lonje nyuma sana.
Inatokea.
Yaani nipike chakula, niwaandalie chakula alafu msile. Yaani usiposhiba kuna kingine pale.
Sawa. Sawa.
Alafu hivi ile siku ile tumeenda kwenye ile kwa Wachina.
Kule Wachina kule kiwandani.
Kiwandani.
Sawa, tulikuwa sawa.
Bidhaa zao ulizionaje?
Wale mimi ninachokumbuka wao wanatengeneza hivi viatu vya kike, vya watoto, vya kina mama.
Una kumbukumbu?
Mimi sisahau kitu nikishaona kwenye macho tu cha.
Una kumbukumbu sana.
Mimi sisahau, ndio maana hata wananitumiaga sana kwenye kumbukumbu.
Ni kweli.
Sasa hata ukinipa maelekezo kuyasahau.
Kweli.
Labda unifute kichwa.
Huyu hawezi akakumbuka na chakula atakikula.
Sitamuweza huyu.
Hivi ile kampuni inaitwaje?
Ile kampuni. Muulize huyu anakumbuka.
Dula.
Yule anakumbuka.
Ile kampuni ya China inaitwaje?
Tomyong.
Tonglewe, tonglewe.
Kumbe mna kumbukumbu. Sasa sikilizeni. Mimi nimewaita hapa kwa sababu nataka nyie ndio mwe mwa supply. Yaani niliongea sana na mume wangu.
Sawa. Sawa.
Kuna pisi kama 100 tofauti tofauti,
Aina za viatu hizo.
aina za viatu hivyo ambavyo nyie mtaenda mtasupply kwa hata kama mna marafiki zenu hakuna haja kwenda China.
Sawa.
Mzigo wanafungia hapo hapo Kariakoo.
Umeona kina Maliki wanavyoendaga China sasa hivi ni hapa hapa.
Yaani Kila kitu kinaishia hapa hapa, kila kitu, viatu vya watoto, vya watu wazima, wa mama, wa baba, yani kila kitu, yani tuko, yani ni full pack
Kwamba ukitaka mzigo kiwandani.
kiwandani. Yani awe mfanyakazi mkubwa awe mdogo, lakini issue tunamalizia hapa hapa Bongo, hamna kwenda China. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ndo mtasupply. Kwa yani kama mpo tayari, mimi mzigo ndo kama huo, yani nishapitisha. Kama mko tayari muende kazini.
Sawa, sisi tuko tayari eti. Kwani tuko tayari? Huyu ndugu yangu nikiwa tayari, mimi na yeye yuko tayari.
Mbona kama Dula uko tayari?
Tuko tayari.
Haya basi wewe malizia kula, kama hujashiba nikuongeze, alafu niwapangie sehemu ya kuanzia.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Haya wewe, enjoy, enjoy, enjoy.
Sawa, mnani shemeji.
Haya shemeji, kula hapo jigaragaze.
Sawa, sawa, sawa.
Wetin be this?
Sasa
Wetin be this? Wetin be this?
ndio jembe langu.
आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी।
It's nonsense, it's nonsense. Mambo ya kitoto, ujinga. Watu wakupigia ntoka niko kule na kuambia unipishe, wananiangalia tu. Umekela pikipiki langu kama mjui kimbiza pikipiki simpite mapolini kule. Wewe ni gari. Naongea na wewe, wewe ni gari. Huo upumbavu unaletea mimi sitaki kabisa. Mnatembea uchi barabarani na mapikipiki yenu hamna akili kabisa. Mnaambia someni kusoma mtaki.
Pumbavu sana wewe.
Niongoze safarini, mbele unichukue.
Kaa kwenye gari na wewe.
Ni mwa mbinguni niingie nawe.
Sasa fadha tunapigana, mko mnaangalia tukiumizana hapa mbele zenu.
Unajua vijana mbona
Ah, toka hapo ndo wale wale.
Tulikuwa tunaenda huku, mbona unarudi reverse tena?
Yale mateso wakati niko mbali, acha yapite. Leo narudi safari, tafadhali unipokee. Nilikwenda salama na ninarudi salama. Vibaya usinifikirie.
Mwanangu, amka ule nanko eh? Amka
Vibaya usinifikirie, kama kuna mabaya nisamehe mie. Niliweka mbolea nikapalilia shamba, ikanyesha mvua ikanisaidia kumwagilia shamba. Niliacha maua yanachanua, nikatimua. Leo narejea, natabiria matunda nitajaza gunia. Nilimtuma batili vine vine pia vilete, na vile vimia 200 nikasema.
mwanangu.